Amen, amen. Yesu ni mwema. Basi kwa ajili ya kukomboa muda, chukua tu mara moja Biblia yako, kalamu na kitabu chako, ili tuanze mara moja kutafakari neno la Bwana kadri ya uweza Roho aliyotupatia. Amen, amen. Mungu awabariki sana waimbaji katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Haleluya. Oh. Jana tulisoma katika kitabu cha Luka, si ndio? Amen. Tulisoma katika kitabu cha Luka. Tutarudi pale pale tulikosoma siku ya jana. Luka sura yake ya 4. Luka mtakatifu sura yake ya 4. Tutaanza kusoma kuanzia mstari wake wa 16, ndipo tutakapoanza siku ya leo. Na mimi ninasoma katika jina la Yesu. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakistaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubalika, mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta, nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha. Wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Amena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Amena. Sasa ninaomba unisikilize kwa umakini katika mambo haya. Hili ni neno la Bwana wetu Yesu Kristo wakati ambapo alikuwa anafundisha kwa watu wake wenyewe. Biblia inasema kwamba alienda mahali ambapo alilelewa. Uko Nazareti ndio mji ambao Yesu alilelewa hata akaitwa Mnazarayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo haya tunayasema kwa sababu ya kusaidia watu wapate kuelewa ya kwamba Mungu ana principles zake za kufanya kazi. Na katika principles za Mungu za kufanya kazi, sisi wanadamu tuna jukumu moja tulilo nalo, ni kutamani sana kuelewa makusudi ya Mungu, njia za Mungu na mapenzi ya Mungu, ili tuenende kama Bwana apendavyo. Lakini mara nyingi tunashindwa kufanya hayo, ila tunataka Mungu aelewe njia zetu, mawazo yetu na mapenzi yetu, alafu Mungu afanye kama tutakavyo sisi, wala sisi kufanya kama vile Mungu apendavyo. Bwana atusaidie sana.
Haleluya. Lakini kama ingelikuwa sisi tuko sahihi zaidi ya Mungu, ingelikuwa ni vizuri Mungu angeacha njia zake atufuate sisi. Ila kwa kuwa njia zetu hazijakamilika na mawazo yetu pia hayako sahihi kama ya Mungu, inatupasa sisi tumfuate Mungu ili tupate kula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana, ni vizuri sana. Na hapa Yesu alikuwa anazungumza habari za imani. Amen, amen. Alikuwa anazungumza habari za imani. Wakati watu hawa waliona Yesu anafika kwao, walimjua Yesu, walimtambua. Biblia inasema alipoingia katika sinagogi akaomba afundishe, akachukua chuo, wakamletea chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta ili niwahubirie wanyenyekevu habari njema, au masikini habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Yesu kumaliza kile kitabu kusoma, aseme watu walimkazia macho. Ina maana walianza kumchunguza. Baada ya kumsikia walianza kumchunguza. Walipochunguza wakaona, wakasema huyu tunamjua, huyu mtu tunamfahamu, huyu tunajua babaye, tunajua mamaye, tunajua umbo zake, yani dada zake, huyu tunamjua. Je, sio mwana wa Yusufu huyu? Sio mwana wa Maria? Sio yule mseremala huyu? Tunamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema ya kwamba katika maneno aliyoyasema, wote walioyasikia walimsujudia, kwa sababu waliona maneno yaliyotoka kinywani mwake jinsi gani yalivyokuwa na neema ndani yake. Haleluya. Yalikuwa na neema ambayo iliwaconvince kiasi cha kuwafanya wafanye nini? Wainame mbele zake. Lakini pamoja na kuwa maneno yake yaliwafikisha kwa viwango vingine, waliendelea kufanya nini? Uchunguzi bado. Wanachambua, hata kama amefanya hivi, lakini ni mwana wa Mariamu. Hata kama amefanya haya, ni mwana wa ule mseremala. Hata kama amefanya hivi, huyu ndio brada yake na mtu fulani. Kwa hiyo haya yamewafunga watu wengi kutokupata kazi za Mungu katika maisha yao kwa sababu ya mitazamo kwa kibinadamu. Wakati ambapo mwanadamu anataka Mungu aanze kufanya kama yeye, hakuna kosa kubwa tulilo nalo mbele za Mungu linalosababisha mara nyingi tusizishuhudie kazi za Bwana ndani ya maisha yetu. Amen, amen. Tuma uchunguzi ambapo hatuna maana. Nataka uelewe jambo moja. Tangu kuumbwa dunia mpaka sasa hakuna mtumishi awaye yote wa Mungu ambaye Mungu alimchagua kwa sababu ya qualification za mwili. Hayupo. Amen, amen. Hayupo mtumishi awaye yote ambaye hata yeye mwenyewe alipojiangalia akasema ya kwamba mimi Bwana amenichagua kwa sababu niko hivi. Hayupo katika maandiko matakatifu. Wote walioitwa na Bwana walikuwa wachafu, walikuwa wadhaifu, walikuwa wenye dhambi, walikuwa watu wasioweza, walikuwa matajiri, walikuwa wasio na elimu, walikuwa wajinga, walikuwa wapumbavu, ambaye Bwana mwenyewe kwa nguvu zake na kwa uweza wake alipowachagua wadhaifu aliwapatia nguvu, wasio na hekima akawapa hekima, wajinga akawapa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasio na elimu akawafundisha elimu anayoitaka iwe ndani ya watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo, kama vile neno lake linavyomshuhudia ya kwamba yeye habadiliki jana, leo, hata milele. Andiko linashuhudia ya kwamba Bwana alichagua vyombo vidhaifu ili aaibishe vyenye nguvu. Maana Bwana alijua katika dunia hii watu hawana uwezo sawa sawa. Zipo familia zilizo na pesa zitaweza kufikisha watoto wao university. Ziko familia ambazo hazina pesa, Hawataweza hata kuwezesha watoto wao kumaliza primary school. Lakini katika kila familia Bwana anataka atukuke humo ndani. Ndio maana Bwana akawa na utumishi wake au njia zake za kutumika zilizo tofauti na nani? Na wanadamu. Bwana akajua nikiwaendea wenye hekima watawadharau wapumbavu, nikiendea wasomi watawadharau wajinga, nikiendea matajiri watajivuna mbele za masikini. Kwa sababu hiyo mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko linaenda dipa, neno la Bwana linasema hekima ya dunia hii Mungu alihesabu kuwa upumbavu, na nguvu za dunia Bwana alizihesabu kuwa ni udhaifu. Alafu akasema katika neno lake, upumbavu wa Mungu unapita hekima ya wanadamu. Kama unategemea akili yako mwenyewe, hautawahi kufanikiwa katika dunia hii. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Inabidi utoke katika hali ambazo zinaweza kukufanya uendelee kusafa hata kama ungepaswa kusafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana katika watumishi wa Bwana, wale waliokuwa na hekima mapema, wale waliojua jinsi Bwana anavyotumika, walichukua hekima yao wakaiweka mfukoni. Amen, amen. Wakachukua elimu yao wakaizika udongoni, ili wawe wapumbavu mbele za Mungu, ili makusudi Bwana awapatie hekima na maarifa ambayo wanahitaji kuwa nayo hapa chini ya jua itakayoweza kuwanufaisha. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuna watu kama vile akina Paulo ambao walikuwa wasomi, waliosoma sheria, waliosoma elimu ya Wayahudi, Mafarisayo, lakini alipoitwa na Mungu akajua ya kwamba nimeitwa katika ufalme ulio tofauti na falme za wanadamu. Inanipasa ninyenyekee katika ufalme huu ili nijue mambo ya ufalme huu. Inanipasa ninyenyekee ili nifundishwe maarifa ya ufalme huu. Na aliponyenyekea, Biblia inasema ya kwamba alifanya mambo ambayo hangeweza kuifanya kupitia elimu ya kifarisayo aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mfarisayo, akijulikana anamjua Mungu, anatetea sheria ya Mungu, lakini hakuna siku alifukuza pepo, hakuna siku aliombea mgonjwa akapona, hakuna siku ambayo alifufua mauti, isipokuwa alikuwa anafanya kazi za ujinga, kuwaua watu walio hai wakati ambapo wenye maiti wanataka zifufuliwe. Mungu akusaidie uwe kama Paulo alivyomfuata Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anawaambia watu, nifuateni mimi kama ninavyofuata Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Alikuwa na elimu yake, na wakati alipokuwa na elimu, Biblia inasema ile elimu yake ilimuongoza kuua watu. Hakuridhika wakati ambapo aliona jina la Kristo linatukuzwa. Wakati wote alikuwa anaenda mpaka kwa wakuu wa makuhani na wakuu wa Mafarisayo na waandishi, anaomba nipeni barua. Alikuwa amejitwika jukumu la kuua wacha Mungu, wale wote wanaolikiri jina la Yesu Kristo, bila kujua ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mwenye ile torati ambayo yeye anafanya nini? Anatetea. Pamoja na miaka yote aliyoimaliza university, hakukuwa anajua amesomea nani. Amen, amen. Mpaka wakati alipokutana na Yesu mwenyewe. Hata wakati anakutanana na Yesu katika njia ya kwenda Damasco, anabwagwa chini, sauti inamuita Sauli, Sauli. Hajui sauti ya Mungu anayemtumikia. Bado anauliza, unani wewe Bwana? Yesu anamwambia, ni mimi Yesu unayeniudhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ninakubali andiko limesema kweli, hekima ya dunia hii mbele za Mungu ni nini? Ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunguza tu maisha ya watumishi wa Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Joshua sura ya 40 ya 24, asema ya kwamba Ibrahimu alikuwa mpagani. Ibrahimu alikuwa mwabudu sanamu, alikuwa mtu aliyekuwa anatumikia miungu yeye na baba zake. Lakini Mungu akamuokoa kutoka nchi ya Harani, Akampeleka katika nchi ya Kanani ambayo alikuwa haijui. Kwa hiyo hakuitwa na Bwana kwa sababu alikuwa mtakatifu. Amen, amen. Maandiko yanatuonyesha habari za mtumishi wa Mungu Musa wakati anakutanana na Mungu katika mlima Horebu. Maandiko anasema wakati ambapo Bwana anamwambia nenda mwambie Farao ache watu wangu Israeli waende katika nchi ya asali na maziwa niliyoahidia baba zao. Musa anasema mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Kwanza mimi sijui kufanya nini? Kuongea. Nitafanyaje kazi hiyo iliyo kubwa? Mimi sijui kuongea. Ilibidi Mungu mwenyewe amshawishi, amwambie sikiliza, mimi ndiye ninayeumba wanaojua kuongea na wasiojua kuongea. Mabubu ni kazi zangu, wanaozungumza ni kazi yangu. Ninapokuita ninajua ni jinsi gani nitakavyo kutumia. Nenda, kwa sababu nimekuandalia ndugu yako Haruni atakwenda pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha ya kwamba Musa mwenyewe hangeweza kamwe kujikinai mbele za Bwana aseme mimi Mungu aliniita kwa sababu ni mtu shujaa katika Israeli, kwa sababu mimi ni mtu mtakatifu, ni mtu msomi katika Israeli. Mbele za Mungu na mbele za watu, Musa alijihesabu kama mtu asiyejua jambo lolote. Na kinachosababisha mara nyingi Wakristo tunashindwa kutembea sawasawa na mapenzi ya Bwana, hatutaki kuishi jinsi Mungu anavyotaka tuwe. Tunajichukua vyenye tunajijua sisi na tunataka Mungu pia atuone vile tunavyojiona sisi wenyewe. Kama umesoma unataka Mungu akuone uko msomi. Kama uko mtu jasiri, shujaa wa vita, unataka Mungu akuone huko. Sasa katika mambo haya yote Mungu ana sifa na ana jina, na ndio maana hawezi kukukubali uishi hivyo. Maana hapo unapojifanya wewe ndio shujaa sana wa vita, yeye mwenyewe ni Bwana wa vita. Sasa hawezi kukubali mtu mwingine aitwe shujaa wa vita mbele zake. Amen, amen. Ndio maana wakati ambapo Sauli anasimama na majeshi yake mbele za Goliati ili awaonyeshe wana wa Israeli ya kwamba katika Israeli hamna bwana wa vita ila yeye peke yake, alitumia mtu asiyekuwa mwanajeshi, asiye na uwezo wa kupigana, ambaye hajawahi kupigana kamwe katika maisha yake na hajawahi kuwa na ndoto za kupigana. Ndiye Bwana alimtumia kuwapatia Israeli nini? Ushindi. Amen, amen. Na walipokuwa wanarudi, Bwana akaenda zaidi, akaweka paka kinywa, akaweka paka wimbo ndani ya vinywa vya wanawake. Imbeni, sio Sauli aliyefanya kazi, imbeni ni Daudi, ili Sauli ajue ya kwamba katika taifa hili anayetawala ni mimi Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua kuna tuvitu twingine ukituangalia hautaelewa na unaweza kukua na nia mbaya, lakini ujue hivyo ndivyo Bwana anavyofanyaga, kwa sababu Mungu anapenda kujitwalia utukufu katika kila jambo. Amen, amen. Mungu anapendaga kujitwalia utukufu katika kila jambo. Na ukiona katika maisha yako umesha seti aina fulani ya mazingira ambayo yanakufanyaga uwe na furaha, ambayo yanakufanyaga uwe na ushindi, ambayo yanakupatiaga kipato kizuri, iliyo kinyume na mapenzi ya Bwana, tengua hiyo mipango yote ili Bwana ingie katika maisha yako, kwa sababu itafika wakati Bwana ataharibu hayo mambo yako na ulikuwa utegemee, ili umwalike yeye aje afanye nini? Aingie. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeremia sura yake ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sija kuumba tumboni nalikujua, kabla hujatoka tumboni mwa mamako nilikutakasa, nami nimekufanya uwe nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, hasha Bwana wangu, siwezi kusema, maana mimi ningali mdogo. Nani anasema hivi? Yeremia. Anakataa kazi ya unabii. Anasema hapana, kwa umri wangu siwezi nikafanya hiyo kazi. Tafadhali, hata kama unaweza kusema hivi, basi subiri umri ufike mahali mahali hapo hivyo. Haleluya. Ndio maana siku nyingine hapa nikasema hivi, mimi ninachukia vijana ambayo wanatembea vibaya atikisa ni umri wa ujana. Hapana. Amen, amen. Kati ya wafalme waliofanya vizuri katika Yuda na Israeli ni wale waliokuwa wadogo wa umri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfalme mmoja katika Yuda anaitwa Yosia ambaye alifanya vizuri kuliko wafalme wengi ndani ya Yuda, na alianza kutawala akiwa na miaka mingapi? 8. Na huyo mtawala wa miaka 8 ndiye aliyerejesha taifa la Yuda kutoka kuabudu mabahali, kutoka kuabudu miungu na kuanza kufanya ibada za Mungu wa kweli tena katika Israeli. Akabomoa vinyago vyote ambavyo vilikuwa vimeshaingizwa katika nyumba ya Bwana. Hakuangalia umri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alielewa nafasi ambayo ameipata mbele za Mungu. Alijua niko mfalme. Hakunaga mfalme mkubwa wala mfalme mdogo. Mfalme ni mfalme, kwa sababu kishaitwa mfalme taifa lote linakuangalilia wewe. Amen, amen. Hamuamini ya kwamba mpaka sasa hivi tuna rais ambaye ni kijana bado. Maana katika taifa hili kuna watu wana miaka 100 na zaidi wako katika nchi hii. Kwa hiyo tukiangalia miaka yake na wale wazee wa miaka 190, yeye ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale wakubwa, wale wazee wanapopata matatizo, hata kwenye news, vyombo vya habari, unasikia nini? Tulikuwa tunaomba rais angalie jambo hili kabisa, mazao yetu. Unaangalia huyu ni mzee analilia yule kijana mdogo, sio kwa sababu ya umri, anamulilia kwa sababu yeye ndiye amepewa mamlaka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapewa mamlaka na Mungu, lakini unatembea tembea kama mtu ambaye hajielewi. Mungu amekufanya tayari uko kiongozi wa sifa na maabudu ndani ya kanisa, tayari unaongoza kikundi kikubwa ndani ya nyumba ya Bwana, lakini unatembea una tabia chafu kuliko hata walevi. Atikisa ni umri wa ujana tu, bado ni ujana. Ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Haleluya. Sasa turudi katika andiko letu. Yesu akawa anazungumza na watu wa Nazareti. Baada ya kusoma neno, walipoanza kusema huyu si fulani, mbona tunamjua? Yesu alijua tabia zao, wanataka kuanza kumweka kwenye mitihani, kwa sababu yeye ni Mungu na ana uwezo wa kujua yaliyo ndani ya mioyo ya watu. Akawaambia bila shaka, yani nina uhakika. Amen, amen. Bila shaka inamaanisha kwamba nina uhakika na hiki ninacho kisema. Bila shaka mtaniambia mithali hii, tabibu jiponye, mambo yote tuliyoyasikia huko Tiro na Sidoni uyafanye na hapa pia. Lakini nitawaambia jambo moja, hakuna nabii hawaye yote aliyepata heshima katika nchi yake mwenyewe. Amen, amen. Hakuna nabii mahali popote aliyepata heshima katika nchi yake mwenyewe. Lakini methali hii au neno hili la Bwana watu wengi wanalitumia vibaya. Wengi wanafikiri ya kwamba Yesu alipokuwa anasema hivyo, alikuwa anasema ili iwe hivyo. Hakuwa anasema iwe hivyo, lakini alikuwa anasema katika hali ya kujutia. Kwa nini mnaweza kuwa na neema ya kupata manabii, watu walio na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na wanawaambia asema Bwana wa majeshi, lakini ninyi mnakataa, kisa ni mtu wa kwenu. Amen, amen. Ujiamini. Biblia inasema siku moja aliulilia nini? Mji wa Yerusalemu. Amen, amen. Akalia, anasema Yerusalemu, ni mara ngapi nimeamka asubuhi na mapema ninakutumia watumishi wangu manabii, lakini haukusikia, ila uliwaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana alikuwa na lengo la kuponya nchi kupitia watumishi wake, lakini nchi haikuponyeka, bali waliangamiza watu ambao walikuwa na msaada juu ya maisha. Na Waswahili wanasema mazoea yana taabu, na hiki kimeumiza watu wengi sana. Kuna mtu unamuona wa kawaida, ila watu wengine wanamtamani, wanasema laiti ningelikuwa karibu na huyu mtu, haisee, sijui maisha yangu yangekuwa namna gani. Lakini wewe uliye naye Anakuletea ujumbe unaotoka kwa Mungu, unaanza kuuliza, uliongea na mchungaji? Ulimwambia kitu chochote? Yaani hauamini ya kwamba yule uliye naye anaweza kufunuliwa na Mungu, bali kile anachokisema hata kama ni kweli katika maisha yako, unaona tu lazima pawe na mtu ambaye amemwambia. Hakuna ujinga kupita huo, hata kama alijua kwa kuambiwa na mtu mwingine na ni jambo ambalo halikutakiwa halijue, ni njia mojawapo ya njia ambazo Bwana anatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushawahi kujiuliza umefanya mara ngapi mambo ya sirini, lakini hakuna mtu ambaye amewahi kujua hata siku moja? Lakini kuna mambo mengine unayafanya kwa ustadi wote ili watu wasijue, lakini ghafla yanafanya nini? Yanajulikana. Do you think wale watu walifanya kazi ya usiaidi katika maisha yako? Hapana. Mungu alikuwa na mtu ambaye alimuweka pale ili kupitia yule mtu lile jambo lijulikane. Na linapojulikana, badilisha msimamo, badilisha mwenendo, badilisha tabia, fanya yale ambayo yanampendeza Mungu na uache yasiyopendeza Mungu. That's all. Lakini ukisema ilibidi Mungu aseme hivi na kwa sababu hajasema kutumia hii njia, mimi sita, wewe kataa hiyo njia. Utajua ya kwamba siku moja Balaamu alitaka kuangamizwa na malaika kwa sababu hakutaka kusikia au hakutaka Mungu atumie njia ya kumuonya kupitia punda wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anaambia bila shaka mtasema fanya ile miujiza, ila nitawapatia mfano. Zamani za nabii Eliya palikuwa na njaa katika nchi ya Israeli muda wa miaka 3.5. Na katika Israeli kulikuwa na wajane wengi sana sana sana, lakini neema ambayo ingefaidia mmoja wao haikufaidia hata waye yote miongoni mwao kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Bwana alijua Eliya hatasikika na wajane wa Israeli kwa sababu wana tabia ya kutokuwaheshimu manabii wao. Kwa hiyo alituma mtumishi wake kwa mjane wa mbali wa Sarepta katika nchi ya nini? Ya Sidoni. Sasa sikia kisa kilichotendeka katika nchi ya Sidoni kule Sarepta. Inahitaji imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani ya namna hii inahitaji mtu aliye na kicho cha Mungu ndani mwake, mtu ambaye anamwogopa Mungu, mtu ambaye anamheshimu Mungu, mtu ambaye anamwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza mambo yote, Mungu aweza kutumia chochote, Mungu aweza kufanya kazi wakati wowote kwa njia yoyote anayoona yeye kuwa ni njema. Ni nani katika Israeli kama waliweza kuona miujiza ya watoto wao wenyewe wanafufuliwa waliokuwa wamekufa, lakini wanasema mtu huyu ana mapepo, mtu huyu ana wazimu, mtu huyu hatoi pepo kwa nguvu za Mungu, anatumia za Beelzebuli. Ni nani angekubali? Zamani za Eliya hawajaona mtu akifufuliwa, hawajaona pepo zikitolewa, ana kakonzi kake kaunga na kamafuta kadogo kakumtosha yeye na mtoto wake mmoja, na ni mulo wao wa mwisho. Alafu mtu ambaye hamjui ghafla anakuambia nimetumwa na Mungu kwako, na kwa sababu hiyo inabidi kwanza unishughulikie mimi, alafu baada ya kunishughulikia mimi utajishughulikia wewe na mtoto wako, na unajua konzi mlio nayo ni ya mlo huo umoja. Inabidi upaka huo unaelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia uwe una haja ya Mungu. Do you know kuna watu wengine hawana haja ya Mungu katika maisha yao. Wamejieneza, wamejitosheleza, wamekamilika. Amen, amen. Kwa hiyo hata Mungu anapoongea mambo, yeye akijiangalia mbele na nyuma, kushoto na kulia, anaona kama yuko sawa, hahitaji hata kile ambacho Mungu anataka kumpatia. Haujui tu. Mungu hawezi kukupatia kitu ambacho hauhitaji. Ukiona Mungu anakupa kitu, anajua unahitaji. Ukiona Mungu anakuambia jambo, anajua litakusaidia. Kuna mahali haujienezi, hilo jambo litakufanya uenee. Amen, amen.
Una mali, yawezekana una security ya mali yako, hauna usalama. Ndio Bwana anataka lile neno ukiliapply katika maisha yako likusaidie kwa ajili ya usalama wa vitu ambavyo amesha kukupatia. Lakini hautakubali neno kwa sababu mpaka sasa unafikiri kile ulicho nacho ni kwa nguvu zako. Najua sisi watu hatuna vitu bwana, watu wanafikiriaka tumekosa kosa kwa sababu tuko wazembe. Tumekosa kosa kwa sababu hatujui kutafuta. Na wengine tunajua kutafuta kuwaliko ajabu. Nikikuuliza vyenye ulipata hako kamali kako na vyenye mimi ninajitudisha katika maisha yangu, labda utajiona huko bure sana. Amen, amen. Ila mwanadamu akishapata ndio hivyo, kiburi kinakuwa mahali pale. Namshukuru Mungu alinifanya kuelewa nikiwa na yeye niko na yote. Mimi siwezi kuangalia mtu wetu uko na kitu nikuone huko wa ajabu hata kidogo. Kila mwanadamu kwangu ni wa kawaida. Amen, amen. Ndio, uko wa kawaida tu. Una thamani lakini hauko extraordinary. Utakuwaje extraordinary? To me Jesus peke yake ndo ako extraordinary. Amen, amen. Kama bado ninapumua, ninakula, ninakunywa, ninalala, ninaamka, nina afya, ninaweza kukimbia mbio. Nacheza wewe kabisa. Tulikuwa na kinawili tulienda kushuti, tuliona venye nakimbiaga mbio mbele ya mwaskari. Nikaacha vijana wako nyuma kule. Kumbe ningali mzima. Haleluya. Nilikuwa nahofia Mungu wangu, tulitishwa kidogo nikajikuta nimekimbia, nikasema nimetikisa huu mguu Mungu wangu. Maskari walipokuja mara ya pili nikakataa kukimbia, nikamfuata nikamwambia tafadhali tuongee tu, acha tumalizie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu na sipendi kupigwa fimbo katika umri huu, ni vibaya. Amen. Kama ningali na hizi nguvu zote, no, mwanadamu mwenzangu hawezi akaniweka taabani. Amen, amen. Lazima tujijue. Amen. Sasa Yesu akawaambia walikuwa wajane wengi katika Israeli. Hamujawahi kujiuliza kwa nini Eliya wa kwenu akatumwa Sarepta? Ni kwa sababu ya mambo kama na haya. Tabibu, jiponye mwenyewe. Yaliyofanyika huko kama ni ya kweli, yafanyike pia na katika nchi yako mwenyewe. Akawaambia sio hayo tu. Zamani za nabii Elisha katika Israeli palikuwa na wakoma wengi, na tunaposoma ni kweli tunajua hata mlangoni palikuwa wangapi? Wanne. Amen, amen. Wenye ukoma. Akauliza, kati ya wale wenye ukoma wengi katika Israeli ni nani aliyeponywa, aliyetakaswa kwa nguvu za Mungu zilizokuwa ndani ya nani? Ya Elisha. Ni yupi? Isipokuwa Naamani Mshami, mtu aliyesafiri kutoka nchi ya mbali akaja, ndiye aliyetakaswa na nguvu za Mungu zilizokuwa ndani ya nani? Ya Elisha. Na wakoma wenu wako hivyo hivyo. Alikuwa anajaribu kuambia hivi, hata zama hizi kwenu inaweza ikawa hivyo hivyo. Kuna watu watatoka mbali wataifaidia neema hii, lakini ninyi mtabaki hivyo hivyo. Kama watu wa Tiro na Sidoni wanafaidika, ni kwa sababu ya ninyi kutokuwa na imani yenu, na wao wanafaidika kwa sababu ya imani walio nayo kwa Mungu. Hawamwekiweki Mungu kwa mizani, hawamwekei Mungu mipaka kama mlivyo ninyi. Amen, amen. Lakini Yesu alikuwa anadanganya kweli? Hapana. Ukitaka uelewe alikuwa adanganyi. Baada ya Yesu kuwaambia hao, walifanya nini? Walimchukua tena Yesu wakamkamata, wanampeleka kwenye kinara, wanataka wamtupe wamuue. Amen, amen. Na Yesu alikuwa anajua mioyo ya hawa, hata nikifanya kitu ni kujisumbua, lakini hata kwanza niwafungue akili zao. Amen, amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anazungumza kwa viwango, kwa sauti ambayo iko clear. Kuna wakati mwingine Bwana anadhihirisha mpaka mambo wazi wazi. Lakini wapo wale aonywaye mara nyingi washupazao shingo, na mwisho anafanya nini? Wanavunjika. Kwa hivyo unajua mpaka Yesu aseme habari Za Naamani Mshami ilikuwa ni kwa sababu gani? Level ya injili ambayo Mshami alisikia haikukuwa ya kuweza kushawishi, ilikuwa ya viwango vya chini sana, kwa sababu aliyemwambia Naamani habari za Elisha alikuwa msichana mdogo, tena mtumwa, kifanya kazi cha binti yake. Mateka waliyemchukua wakaangalia, akasema acha haka kakae hapa kwangu, kawe kanasaidia mke wangu kazi za ndani. Haka kabinti ndio kalishuhudia, kalipomuona Naamani na ukoma, kanamwambia bibi yake na Naamani, laiti bwana wangu angelikuwa kule Yerusalemu mahali alipo yule mtumishi wa Mungu, angemponya ukoma wake. Hiyo tu. Haleluya. Alifanya nini Naamani? Baada ya kusikia hayo, maandiko yanasema ya kwamba alichukua wafanyakazi wake, akachukua na farasi, akachukua na fedha na dhahabu, akabeba na mavazi ya zamani, akaenda na msafara wa watu wanaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Hamujui Elisha, hajamuona Elisha, hajawahi kuona mahali ambapo Elisha anafanya, ila kwa imani, kwa sababu alisikia na kwa kuwa alikuwa na haja ya uponyaji wa Mungu ndani ya maisha yake, alisema nitaenda kwa huyu Mungu ambaye ninasikia anaweza, anafanya haya mambo, labda na mimi atanitendea. Na alikuwa na imani, ndio maana alienda tayari paka na sadaka atakayofanya nini, atakayoitoa. Ndio maana nikasema siku nyingine, mara nyingi watu wa kutoka nje ya ufalme huwa wanakuja kufaidia katika ufalme zaidi ya wana wa ufalme. Amen, amen. Mara nyingi watu wa nje huwa wanafaidia kabisa mambo ya ufalme zaidi ya wana wa ufalme. Yaani yeye akija amekuja na imani kabisa, na akija kwa ile imani hakuna kitu ambacho Mungu anapenda kuliko imani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu anapendezwa na imani. Amen, amen. So unaweza ukawa hapa lakini hauna imani ya viwango vya kumpendeza Mungu, utabaki hivyo. Ila mtu mwingine strange akatoka kule akiwa na imani ambayo inamconvince Mungu, atatenda jambo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapenda imani, wapendwa. Ukiangalia vyenye Yesu anasifia imani katika Biblia, utajua hakuna kitu ambacho mshawishi Mungu kama imani. Amen, amen. Mtu mmoja alikuwa amepooza, analetwa na ndugu zake wane kwenye godoro. Wamefika mahali ambapo Yesu alikuwa ndani ya nyumba, hawawezi kuingia maana watu walikuwa wengi, wamejaa mpaka mlangoni. Lakini jamaa wakachungulia, wakakalikileti mahali ambapo Yesu yupo. Kuna watu wana imani. Mpendwa, ambia Bwana mwaka huu akuongezee imani katika jina la Yesu. Haleluya. Ninakwambia ukweli, Mungu akuongezee imani mwaka huu. Imani ni silaha kubwa katika maisha ya Mkristo. Tunasemaga maombi ni silaha, ni kweli, lakini hakuna maombi inayoweza kuwa silaha ya mtu asiyekuwa na imani. Nguvu za maombi ni imani. Amen, amen. Ha. Jamaa wakaangalia mtu yuko ndani ya nyumba, sio ya kwao, ndio mara ya kwanza wamefika kwa ile nyumba. Lakini wakaangalia, wanajua Yesu amekaa hapa, wakakalculate, alafu wakapanda juu ya dari, juu ya nyumba, roof, wakatoboa, na wanatoboa, wanajua hapa kwenye tunatoboa ndio Yesu yupo. Walilenga asifike kwa watu wengine, watamtupa nje. Inabidi walenge angukie mahali kuna Yesu, kwa sababu waliamini Yesu akiona tu atafanya jambo. Ona hiyo jambo. Na wakati ambapo walifanikiwa kumshusha, Yesu alisema nini? Anasema, mwanangu, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesamehewa dhambi. Ile imani tu haikuwa rahisi. Watu wanashangaa, unasemaje mtu amesamehewa? Anasema kipi ni kikubwa kwenu? Kusamehe dhambi au kumwambia simama uende zako? Semeni, mumeona kipi kikubwa? Mpaka sasa vyote ni vikubwa. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke mwingine Mkananai amekuja, hana binti, Ila amekuja peke yake, anamwambia Bwana, binti yangu hajiwezi, naomba unisaidie. Yesu anaendelea, Bwana tafadhali. Yesu akageuka anamwambia, chakula cha wana hawapewi umbwa. Mwanamke akamwambia, ndiyo najua, lakini hata umbwa wanaweza kushiba kwa makombo yaangukao mezani pa bwana zao. Yesu akaangalia akasema, This is so deeper. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke ameenda deeper, anajua ya kwamba makombo na kile kilicho mezani ni material hii moja. Haleluya. Anasema viungo ni hivi vimoja. Ile pilipili wao iliwekwa kwa vile vilivyokuwa sahani, ndio ilianguka na vile ambavyo vimeanguka wapi? Chini. Naambia angusha hata makombo, ni kila nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema sijawahi ona imani kama hii katika Israeli. Anapenda imani Yesu. Amen, amen. Usifanye moyo wako kujijengea mazingira uyatakayo wewe. Moyo wako ujijengee mazingira ya mambo ya Mungu kama apendavyo Mungu, utafanikiwa katika mambo yote. Amen, amen. Akida mwingine, mfanyakazi wake akawa mgonjwa, akatuma watu, mwambie, nendeni mumwite Bwana, mfanyakazi nimpendaye anaumwa, Bwana aje. Watu wakaenda wakamwambia Bwana, Bwana wetu ametutuma, mtumishi mmoja kati yetu ni mgonjwa, wende umsaidie. Yesu akaangalia Wayahudi waliokuwa pale wakamwambia Bwana, huyu mtu ni mwema, ni mzuri, ametutendea mambo mazuri kabisa katika taifa letu, ona hata ametujengea na sinagogi, anastahili kutendewa mema na wewe. Yesu akafunga safari. Yesu anataka kwenda hivi, watumishi wengine wakafika, wanaleta habari nyingine tofauti. Sio lazima uende, wewe ni mtu mkubwa sana, unaweza tu kusema neno. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio lazima uende, unaweza tu kusema neno, kwa sababu mimi najua jinsi mamlaka yanavyofanya nini, yanavyotumika. Mwenye mamlaka akimwambia mtu wa chini njoo, uja, nenda, uende. Wewe alijua haya yanayosumbua mtu wangu yako chini ya mamlaka yako. Kwa hiyo ukisema tu neno tu, kila kitu kitakuwa sawa, hakuna haja ujisumbue. Haleluya. Yesu anasema hapana, kama kuna imani hizi ndizo ninazozitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine tunamwamini Mungu kana kwamba tumechanganyikiwa. Amen, amen. Tunamwamini Mungu kana kwamba tumechanganyikiwa. Hakuna lakini kipo. Sina lakini nitashiba. Hivyo tu. Na wakati mwingine unatembea unaongea na Yesu kama kichaa. Ndio Bwana, nimeshaamini. Ulisema kesho jisumbukia yenyewe. Nimeacha kwangu kuna ukame na sitaki nipigiwe simu na madamu. Nataka kabla hajasema kitu asitukie mpesa inafanya tan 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 tan. Unaenda unajiongelesha we mwenyewe, lakini hauongei peke yako, unaongea na nani? Na Mungu. Usiniaibishe Bwana. Wewe ndio ulisema, na mimi neno lako nimeliamini hivi kabisa. Najua hata kwangu si wote wanaoamini mambo ninayoyafanya, ila mimi nimekupenda hivyo hivyo tu. Wewe fanya tu jambo Bwana. Siku moja wataja kukuelewa we Mungu ambaye ninakutumikia. Unaenda unaongea tu na Mungu tu. Unaenda tu unaongea na Mungu tu. From nowhere tu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Amen. Haya. Hebu jiulize Naamani kwa ile injili. Alikubali kifanya kazi akaenda. Amen, amen. Lakini alipofika unajua Mungu wetu ni wa neema. Amen, amen. Unajua yeye hamjui Mungu, ila alikuwa na imani kwa sababu ya yale aliyosikia kuhusu Mungu. Sasa alipokuja alijua ya kwamba watu wa Mungu wanatumikaga hivi. Yeye hakujua ya kwamba Mungu wetu sisi yuko juu ya yote, aweza kufanya lolote wakati wowote kwa awaye yote kwa njia yoyote kama apendavyo yeye.
Sasa yeye alikuwa na mtazamo fulani ambao alikuwa anajua, na hiki nacho kinasumbua watu wengi ndani ya nyumba ya Bwana. Amen, amen. Umeshatoka nyumbani, umefika kabisa paka presence ya Bwana, lakini njia unayotaka Bwana atende sio ile ambayo Bwana alikuwa amekwisha kukusudia kukusaidia kwayo. Kwa hiyo usimpangie Mungu. Sisi hatuona Mungu ni Mungu. Mungu hatuwezi kumpangia. Mungu hatuwezi kumfundisha. Sisi hatuwezi kumwelekeza Mungu. Hatuwezi kumuongoza Mungu. Mungu ni muumba wetu. Mungu ni baba yetu. Mungu ni Bwana wetu. Mungu huyu ni mfalme wetu, iko juu yetu. Kwa hiyo sisi hatuna cha kumwambia fanya hivi usifanye, hapana. Mapenzi yako yafanyike. Haleluya. Naamani amefika mbele za Elisha, anangoja Elisha aje. Ana sadaka, alijua Mungu tolewa nini? Sadaka. Alijua Mungu pewa zawadi, ameleta, amejiandaa vizuri, lakini anangoja mtumishi wa Mungu aje aweke mkono juu yake. Unajua kuna wakati mwingine unataka Mungu afanye aone jambo ni kubwa kama vile wewe unavyoliona ni kubwa. Haleluya. Yaani kuna kitu kimekusumbua kwa miaka, kimekutatiza, kimekuumiza, kimekulemea, kimekutesa. Kwa hiyo unaona ni kikubwa sana, na wakati mwingine unapokuja kwa Mungu unataka Mungu akione kikubwa hivyo hivyo. Huyo ni wewe. Wewe ndio unaona miaka ya mateso yako, ukubwa wa maumivu yako, uchungu, wewe ndio unajua hivyo. Mungu anajua ni ugonjwa tu. Mungu anajua ni shida tu. Kulingana na uweza wake anaona ni jambo la kawaida, atafanya tu hivi na hali inaenda sawa. Sasa Naamani amefika mbele za mtumishi wa Bwana, anataka mpaka Elisha akuje aanze kwa jina la Yesu. Kama vile tumeshazoea ndani ya makanisa ya leo ni kwamba kama tutapigana Bwana hasikii, lazima mpaka watu walalamike ndio amini kwamba tumeomba na maombi yamefanya wapi? Yamefika mbinguni. Jameni, ni wewe unayefanya ama ni nguvu za Mungu ndio zinafanya? Amen, amen. Kama nguvu za Mungu zinaweza kumshika Sauli ambaye anakwenda Damaski pasipokuwa na mtu na anapigwa na anaangushwa sawa sawa na mtu ambaye alipekuliwa na mwanadamu, zinahitaji mpaka ukue pale? Hapana. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu alimwambia mtumishi wake, mwambie tu aende anao. So Elisha ana majukumu mengi. Akamwambia Gehazi, nenda umwambie aende Yordani ajichote mle ndani ya maji mara ngapi? Mara 7, alafu arudi kwao. Seme Naamani alikasirika. Ushasikia vile? Asema alifanya nini? Alikasirika, alitoka pale mbele zao akiwa na hasira. Anasema huu ni upuuzi gani? Mimi nilizani atatoka aje hapa mahali nilipo, asimame mbele yangu, alafu aweke mkono wake aniguse mahali ambapo nina tatizo. Yeye anasema niende ninawe kwenye maji. Mahali nilipotoka hakuna mito. Hapana, na Efrata sio maji, Ayani sio mito iliyo na maji bora kwanza kuliko hata yote ya Israeli. Ninaweza kushindwa kule. Huu ni upuuzi gani? Akaambia watumishi wake, twende bwana. Wameenda na hasira. Ila Mungu alijua ana shida ya kutokuelewa. Amen, amen. Akaenda, Elisha akamwacha aende. Lakini Mungu akatumia tena watumishi wake. Kwa nini? Mungu aliona ile imani ambayo Naamani alitoka nayo kule. Alijua kuna Mungu. Sasa huyu mtu amesafiri kwa sababu kuna Mungu, alafu atoke hapa bila muujiza, atakwenda kuambia watu wa kwao nini? Atawaambia ya kwamba nilienda kule hakuna kitu, alishindwa. Angesema ya kwamba nilikataa kuoga mahali ambapo alinisema ananiambia nifanye nini? Nioge. Angeenda kuambia Washami ya kwamba alishindwa, kwanza hakutoka hata nje. Aliogopa. Unacheza na ukoma bwana. Aliogopa. Aliona tu kwanza, ni kama aliuliza mtumishi wake ana nini, aseme ukoma, mwambie tu aende. Alijua nitakataa. Lakini Mungu akatumia watumishi wake mwenyewe. Amen, amen. Wakamwambia tusimame kwanza. Wakauliza, bwana mzee, Tuongee kwanza kama sisi. Hapa hakuna Mwisraeli wowote. Amen, amen. Hakuna Mwisraeli wowote. Washami kwa Washami. Hivi yule mtu wa Mungu angekwambia ufanye jambo lililo kubwa juu ya afya yako, haungelifanya? Kwanza ulikuwa umekuja na dhahabu. Kwanza umeshaleta paka na fedha. Umeleta paka na nguo 10 za thamani. Kama yule mtu angekwambia ufanye zaidi kwa ajili ya afya yako, una uhakika haungefanya? Ni nini kikubwa ambacho umeona kujidumbukiza tu ndani ya maji mara 7? Wewe kwanza ni mtu unaogaka tayari. Sasa kuingia ndani ya maji kutakupunguzia nini? Ingia kwanza tuone itaishia wapi. Akasikiliza watumishi wake. Alipoingia mara ya kwanza, ya pili, ya saba, aseme akatakasika na ngozi ya mwili wake ikanyooka ikawa kama ngozi ya mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamani alipojiangalia hivi anasema, hakuna Mungu katika dunia hii isipokuwa katika Israeli. Yaani neno tu, haya maji ya kawaida ndio yamesababisha nimekuwa hivi. Akarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona ninajaribu kusema nini? Unaona yale madogo madogo unayoyasikia na kuyapuuzia, hapo ndipo ulipopoteza baraka zako. Amen, amen. Unaona yale mambo unayaona majinga majinga, yale majinga majinga, mapuuzi mapuuzi yale, hapo ndipo ulipopoteza baraka zako. Kwa sababu mpaka sasa unataka Mungu abadilishe njia, ila Mungu na yeye anangoja ubadilishe msimamo wako, uingie katika njia yake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tusome andiko la mwisho haraka haraka. Mathayo sura ya 12. Mathayo mtakatifu sura ya 12. Haraka haraka tu, hatutakawia hapa. Pana jambo litatusaidia. Tutaanza mstari wake wa 38. Ninasoma katika jina la Yesu. Na hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama. Sikiliza, watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wakosa, kwa kuwa wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wakosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mathayo sura yake ya 12 kuanzia mstari wa 38. Amen, amen. Mnasikia haya mambo ya imani? Yesu tena ameleta kiwango kingine cha maneno ambayo yangeweza kuonekana mapuuzi, lakini uzito wa neno la Mungu katika maisha ya mtu unategemeana na mapokezi ya yule mtu anayesikia. Are we together? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani impact ya neno la Bwana ndani ya maisha yako inategemeana na mapokezi ya lile neno, jinsi utakavyolipokea. Sifa za Mungu katika kusema kwake, Mungu hashout kwanza ni jambo la kwanza. Hakuna mahali popote amesema Mungu anashautiki. Biblia inasema yeye ni mpole na anaongea kwa sauti ya Mungu inasikika kama iko mbali, lakini iko very clear. Bwana Yesu asifiwe sana.
Very clear na understandable. Sasa kama unataka mpaka Mungu ashout ndio ujue Mungu amefanya, unakosea. Mungu asemi kwa sababu ameshout. Mungu sema kwa sababu amesema. Watu wa Ninawi, sote tunajua habari za Ninawi. Wakati ambapo Bwana alituma Yona, kwanza Yona alikuwa amekataa kwenda Ninawi. Na ikiwa alifikisha injili kishingo upande kwa sababu ya kile ambacho alichoona kama adhabu Bwana aliyokuwa amepatia, lakini kwa hiari yake mwenyewe alikuwa ameshakataa kabisa. Na ukisoma kitabu cha Yona sura yake ya 4, usome vizuri, inakuonyesha kwamba hata yeye Yona mwenyewe hakuwa na matarajio kama yale ambayo yalitokea katika mji wa Ninawi. Yeye alikuwa anangoja wafe, kwa sababu hata yeye alikuwa anajua hii injili nimepiga ni injili moja bonoko, hapo hapo tu ya hivyo hivyo. Amen, amen. Biblia inasema mji wa Ninawi ili Yona umalize, alitakiwa amalize siku 3. Na usikie maandiko anaposema siku tatu, siku tatu huwa imeenea kwa mchana na usiku, masaa 24. Amen, amen. Sa badala ya masaa 24, Biblia inasema Yona alitembea katika mji wa Ninawi lisiku limoja tu, akatoka akaenda nje ya mji. Sasa anasubiri asikie kilio kule. Alafu anaambia Bwana, nilijua unatumanaga na unabadilisha nia. Nilijua utawasamehe hata nikiwaambia utawaangamiza. Yeye anasema hivyo, kumbe katika nchi ya Ninawi tayari watu wameshatubu. Haleluya. Alifikisha ujumbe, enyi watu wa Ninawi, tubuni, maana msipotubu mtaangamia. Msipotubu mtaangamia. Akamaliza akaenda. Ule ujumbe ulifika kwa watu wachache, wale wachache wakaufikisha kwa mfalme. Mfalme akachukua ule ujumbe akaufanya kuwa mbio, tangazo la nchi nzima. Watu wakafikiwa kwa muda unaofaa na wakawa wametubu, wamevaa magunia, wamejipaka majifu, wamelala mchangani, na Yona kule anangoja watu wafe. Kwa hiyo Yesu anasema ikiwa watu wa Ninawi waliweza kutubu kupitia injili ya Yona, ina maana Yesu anasema injili ambayo haingesaidia mtu ilisaidia watu wa Ninawi. Sembuse ninyi ambao mumekaa nami, munasikia sauti, munaona matendo makuu ya Bwana, muna ushuhuda wa baadhi ya mambo ambayo hayawezi kutendeka isipokuwa Mungu awe ameyatenda, lakini bado mumeweka shingo zenu kuwa ngumu. Watu wa Ninawi siku ya hukumu wataonekana wenye haki, nyinyi mkionekana wakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema gani tulio nayo mahali hapa kusikia neno la Bwana? You know something ambayo mimi napenda sana, Acts of Jesus, tulibarikiwa na neno la Mungu. Amen, amen. In this church, neema kubwa tulio nayo kupita vitu vingine vyote ni neno la kweli la Mungu aliye hai. Acts of Jesus tunafundisha. Acts of Jesus tunahubiri Yesu. Acts of Jesus tunahubiri uzima. Acts of Jesus tunahubiri toba. Acts of Jesus tunahubiri siku za mwisho. Acts of Jesus tunahubiri ujio wa Yesu Kristo. Acts of Jesus tunahubiri watu waache dhambi. Hakuna injili iliyo tamu kuliko hii na ya kweli. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Hii ndiyo injili peke yake. Haleluya. Na watumishi wa Mungu wa mahali hapa au wanafundishaka. Mungu awabariki wahubiri wa Acts of Jesus katika jina la Yesu. Munajua kukemea dhambi. Munajua kutengeneza bibi harusi wa Yesu Kristo. Hii ndiyo inayosubiriwa. Haya yote tunayaona ya hapa duniani yatapita, yana mwisho wake. Lakini hii injili hii itatuma siku moja tutajipata mahali pazuri zaidi ya hapa duniani. Siku moja tutajipata mahali pazuri zaidi ya ikulu ya rais wa Kenya au wa Marekani. Siku moja injili ya kweli itatufikisha pale kwa ikulu ya mbinguni, maana maandiko anasema tutatawala pamoja na Bwana. Mungu atakuwa hapa na wewe uko pale. Yaani sisi na Mungu tuko mahali hapa pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si nimalizie tu hapo. Si Yesu ni Bwana? Si tupigie Yesu makofi sana.